Ni kitambo kirefu kidogo kimepita tangu mwanadada Rutyfiya Abubakari maarufu kama Amber Rutty kuswekwa gerezani yeye pamoja na mumewe kutokana na makosa ambayo walikuwa wameyafanya. Sasa kwenye kipindi chote hichi tumeweza kuona wasanii mbalimbali wakiwa wanaweka jitihada zao nyingi sana kuhakikisha kwamba Amber Rutty anakwenda kuachiliwa. Yani tumeweza kuona msanii kama Gigy Money, lakini pia hata mchungaji Mashimo, lakini pia na wasanii wengine mbalimbali wamekuwa wakifanya kila jambo kuhakikisha kwamba Amber Rutty anaachiliwa, ikiwemo kufanya michango na vitu kama hivyo. So ni moyo mkubwa sana ambao wasanii walikuwa wakionyesha juu ya kuhakikisha kwamba mwanadada Amber Rutty anaachiliwa kutoka gerezani. Sasa tuseme labda jitihada zote ambazo watu walikuwa wanaziwekeza kuhakikisha kwamba Amber Rutty anaachiliwa zimeweza kuzaa matunda, na hatimaye mwanadada Rutyfiya Abubakari maarufu kama Amber Rutty ameachiliwa rasmi na kutoka gerezani, na hii ni baada tu ya kulipa faini ambayo alitakiwa kulipa, yani shilingi milioni 3 za Kitanzania. Rutyfiya Abubakari ameachiliwa huru leo Januari 13 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam baada ya kulipa faini ya shilingi milioni 3 za Kitanzania baada ya kusota gerezani kwa miezi kadhaa. Ikumbukwe tu kwamba Septemba 25 ya mwaka 2020 Amber Rutty na mumewe Saidi Abubakari walihukumiwa kutumikia kifungo cha miaka 5 jela au kulipa faini ya shilingi milioni 3 kila mmoja wao baada ya kupatikana na hatia katika makosa matatu, ikiwemo kosa la kufanya mapenzi kinyume na maumbile, lakini pia kusambaza picha zisizokuwa na maadili. Hayo ndiyo makosa matatu ambayo yalimpeleka Amber Rutty pamoja na mumewe Saidi Abubakari gerezani. Sasa baada ya tukio la Amber Rutty kuachiliwa huru bwana, watu mbalimbali wametoa maoni yao, huku kila mtu akitoa mtazamo wake juu ya kile ambacho kimetokea kwa mrembo huyu, maana wengi hawakutegemea tukio hilo na limekuwa ni tukio ambalo limewashangaza watu wengi sana. Sasa watu mbalimbali wametoa maoni yao na mitazamo yao tofauti tofauti juu ya kile ambacho kimetendeka kwa mrembo Rutyfiya Abubakari maarufu kama Amber Rutty. Basi twende moja kwa moja kwenye maoni ya wadau ambayo yalidondoka kwa wingi sana kwenye posti inayohusiana na ishu nzima ya Amber Rutty kuachiliwa huru. Na wa kwanza kabisa aliachia maoni yake kwa kuandika kwamba amen amen, tunaamini amejifunza jambo. Yani maoni hayo ambayo ukiangalia kama ni ya kawaida hivi, lakini yana jambo zito sana ambalo lipo ndani yake. Huyu shabiki bwana kwa upande wake anasema kwamba Amber Rutty atakuwa amejifunza jambo kwa kile ambacho alikitenda, basi kuna kitu ambacho kitakuwa kimeshaingia kwenye akili yake, so inawezekana asirudie tena kwa hichi ambacho amekipitia. Na mwingine naye ameandika kwamba hongera yake sana, but nguvu ya sisi wa TZ tumemsaidia sana. Yaani maoni hayo ya shabiki ambaye kwa upande wake anasema kwamba hongera yake Amber Rutty kwa kutoka gerezani, lakini pia tujipe hongera na sisi wa TZ kwa kufanya kazi kubwa mno mpaka kuhakikisha kwamba Amber Rutty ameachiliwa huru. Na huyu pia naye amesema kwamba hongereni sana kwa kazi kubwa Kairat Queen na wenzio, Allah ndo atawalipa. Sasa mwambieni akae atulie, watoto wanamtegemea. Yani shabiki huyu ambaye kwa upande wake anasema kwamba hongera sana kwa wale wote ambao wamefanikisha kumtoa Amber Rutty gerezani na Mungu awabariki, lakini pia inabidi wamwambie bwana Amber Rutty atulie kwa sababu ana watoto ambao wanamtegemea, na hichi kitu hata yeye mwenyewe alishawahi kuzungumzia kwamba ana watoto wadogo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huyu mdau ni kama anasisitiza hivi kwamba Amber Rutty inabidi atulie na waangalie watoto wake. Sasa mwingine pia ameandika kwamba mtushukuru sisi wa Mbeya, muda mwingine tuna huruma. Unaona sasa ametoka ajili yetu sisi wa Mbeya. Yani maoni hayo pia shabiki ambaye naye alitoa mtazamo wake kwa kile ambacho kimetendeka kwa Amber Rutty. Na mwingine pia ameandika kwamba alhamdulillah, natumaini hatorudia tena. Yani maoni hayo pia shabiki ambaye naye ametoa mtazamo wake juu ya kile ambacho kimetendeka kwa Amber Rutty, na anasema kuwa yeye kwa upande wake anahisi kwamba Amber Rutty hatorudia tena kwa hichi ambacho amekipitia kwa sababu atakuwa tayari amekwisha jifunza. Hayo ndo baadhi ya maoni ya wadau ambayo yaliachiliwa kwenye page mbalimbali na posti ambazo zinahusiana na ishu ya Amber Rutty kuachiliwa huru. E bwana, wewe pia kwa upande wako una maoni gani juu ya hichi ambacho kimetendeka kwa Amber Rutty, yani Amber Rutty kuachiliwa huru na kurudi sasa kuendelea na maisha yake ya kawaida? Maana ni kweli watu walihangaika sana kuhakikisha kwamba Amber Rutty anaachiliwa huru. Sasa hatimaye ameachiliwa huru na sasa hivi Amber Ruti yuko zake mtaani. Basi share nami hapo chini maoni yako na mtazamo wako juu ya kile ambacho kimetendeka huko, lakini pia nachokwambia usiondoke bila kusubscribe na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupokea taarifa zetu pindi zinapowekwa.